So guys, we had an incident that occurred in Kenya the other day, na leo tumeamua kumleta wenu Bishop Margaret Wanjiru ili at least aweze kutuelezea whatever happened and all these things, where did it started, kwa sababu huyu Bishop Margaret Wanjiru alikuwa akipigia kampeni serikali yake ambayo ni serikali ya Kenya Kwanza, na kile kitu ambacho kilitokea jana ni kitu ambacho kilistaajabisha wengi, na ikabidi sasa tulete kumbukumbu zote zilizokuwa kati ya Bishop Margaret Wanjiru na serikali ya rais. Naam, Bishop, malizia sasa, uambie kitu wamama wa Kenya.
Kwa kumalizia, miaka nyingi wamama mumekuwa flower girls, flower girls, flower girls, kudance dance tu. Mkimaliza kudance hakuna kitu, hata hakuna kahandkerchief ka kupanguza jasho.
Sasa Bishop, tuambie wamama wafanye nini?
Wacheni tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wamama, anaheshimu wababa, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi.
Na hichi kiti cha urais unakiona kitaenda kwa nani, Madam Bishop?
Hii kiti ya rais wa tano haihitaji watu wavivu,
So Madam Bishop, nataka kutuambia ya kwamba Raila Odinga hatoshi kuwa rais wa Kenya.
Haihitaji watu wanaenda retire, inahitaji mtu mwenye nguvu. Hii sio kitu ya kupatia mtu ambaye atalala kwa kazi. Hatutaki mtu wa kulala Harambee House ama kwenda kulala pale.
Sasa mtu ambaye anafaa kuwa mtu wa kazi ni nani? Tuelezee dalili ama tuelezee sifa za mtu ambaye anajua kufanya kazi, ambaye wewe ungependa akuwe rais wa Kenya.
Ni Ruto.
Madam Bishop.
Unasikia?
Lakini Madam Bishop, kuna watu wanasema ya kwamba Raila ama not Raila but Ruto anapenda kuwa na hasira sana. Yaani Ruto ni mtu mwenye hasira mara kwa mara. Unasema nini kuhusu hili?
Nilisikia mjinga mwingine akisema Ruto ana hasira. Wacha nimjibu, nimwambie yeye hamjui Ruto na hamwelewi Ruto. Kama kuna mtu hana hasira, ana uvumilivu, ile patience, si tunashindanga na yeye.
Madam Bishop, can you try to curse the government of Kenya, the Excellence President and Gachagua? Can you curse them?
God, I want to make a very sweet promise to you. Believe you me, you will look for me. You went for Benny Hinn in America. For me, you will look for me, and I'm not moving and I'm not going anywhere. I will be here. You have started a fight that you cannot fight. This one is in the heavenlies. We have lived with this community parking.
Madam Bishop, can you speak something about the church and the Kenyan people at the large?
I want the church to learn if this can be done to Bishop Margaret Wanjiru. What are you guys waiting for? Who is next? Who is next? If this can be done to me, who is next? If right now I don't even have my phone, they are busy investigating it. Who is next? And let me make it clear.
Madam Bishop, can you promise something to the President of Kenya and His Excellency Gachagua?
Now let me tell you something. My president and my deputy president, from today, this Margaret Wanjiru that was beaten, my clothes lifted up, but by young men who are police security agents, they touched my thighs, me, a woman of God. I want to make a very sweet promise to you. Believe you me, you will look for me.
But Madam Bishop, je, ikitokea ya kwamba unauliwa ama watoto wako wanauliwa, one of them, what gonna happen ama whom are you going to complain to?
There is God. Not God of hypocrisy, not God of jokes, but real God. And God has his servants in this nation. A people that he has his hands on them. If anything happens to me or my children, if we get hurt or any of our other properties get hurt, because right now your security agencies are constructing a wall.
They are land grabbing right in front of our eyes. If my children get hurt or I get hurt, I will squarely put that blame on you. And if I die or they die, our blood is in your hands.
Let me just speak it out like this, guys, eh. Acha niongee tu kwa utaratibu na kwa upole kamili kabisa hapa ya kwamba bana, Wakenya ambao mko Kenya na Wakenya ambao mko nje ya Kenya, just get to know ya kwamba ile serikali ambayo unataka wewe ikufanyie vitu ambavyo wewe unaona ni bora ikufanyie, afadhali usahau, kwa kuwa hakuna serikali ambayo itakutambua wakati yeye ama yeye ama hiyo serikali iko kwenye uongozi, kwa sababu wakati wanafanya kampeni wakikuja kwenye vijiji na miji yenu wanakuwa na maneno matamu na sweet words, na wanachukua watu wa aina yoyote ili waweze kuwakampenia, endapo ni mapasta, mabishop na watu wote wa kanisani na wa msikitini na dini zingine zile, na hata wale ambao hawana dini watafanya juu chini ili waweze kuwanunua kwa pesa zao ambazo ziko mikononi. Wataenda makanisani watoe pesa zote ili mradi muweze kuwakampenia ama ili mradi muweze kuonyesha kwamba hao ni watu bora. Lakini sasa lazima mtambue ya kwamba wakati wakishachukua ama wakinyakua uongozi, basi hapo ndio sifa za yule rais ambaye yuko kwenye kiti zinaanza kugeuka. Sio Raila, sio Ruto, sio Uhuru, sio nani yule yoyote atakayekuwa pale, hata kama ni wewe ambaye utaketi kwa kile kiti, niko na uhakika utageuza sifa zako zile ambazo watu wanakujua nazo. So cha msingi ni kuwa just get to know yourself na ujipange we mwenyewe, ujue jinsi gani utaweza kujikomboa kwenye maisha yale ya uchochole. Lakini hata kamwe mara moja usiwahi tazamia rais ama serikali ikusaidie kwa kitu chochote kile. Na ndo pale Bishop akatuambia kwamba kama yeye ni bishop ambaye alimpigia kampeni Rais Ruto kwa miaka 2 na kanisa lake lote kwa jumla, je, wewe na mimi ambaye ni watu ambao rais hatujui, ni watu ambao serikali hatutambui, ni kitu gani ambacho tutarajia mbeleni kitutokee? Lazima tukae tufikirie ya babu na hakika tujionyeshe ya kwamba sisi twamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake na hakuna mtu yoyote kwa hii dunia ambaye anaweza kutuokoa isipokuwa yeye Allah peke yake. And this is KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share the video.
I walk, I work, and I'm praying and trusting God that His Excellency William Ruto is the fifth president, the next president of this country. It is because of his work ethics.